Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo hii tunaongea habari ya serikali ya viwanda. Serikali ya awamu ya tano imejikita kwenye kitu kinachoitwa viwanda na inapigia kelele viwanda kila siku. Mwijaga anaimba viwanda hapa. Sheria ilivyopitishwa na ikasema 65% ya hii export levy irudi, lengo lake ilikuwa ni kuendeleza zao la korosho, na kwa kuanzia kuendeleza zao ilikuwa ni kuelekea kwenda kujenga kiwanda ili tuache kuexport korosho ambayo ni ghafi, ili tuweze kuprocess korosho hapa hapa kwetu. Na hizo fedha vile vile zilikuwa zinakwenda kwenye ujenzi huo wa viwanda vya kuprocess korosho hapa kwenye nchi. Lakini unaanzia kwenye nini? Hivi unajenga kiwanda wakati bado una malighafi? Lengo lilikuwa ni kuanza kuzalisha malighafi ya kutosha ili uweze kuvutia uwezo wa kujenga viwanda kwenye nchi ambavyo malighafi itakwenda kulisha viwanda vile. Leo hii wameshatanuka, wamekwenda kwenye 17 regions in the country. Zamani tumeingia hapa ndani, miaka ya nyuma kidogo, korosho ilikuwa inalimwa kusini peke yake. Leo tunavyozungumza, korosho mbegu zimekwenda Morogoro, mbegu zimekwenda Kigoma, mbegu zimekuja hapa Dodoma, mikoa 17 ya nchi hii. Sasa uzalishaji umekuwa mkubwa, pesa inatakiwa ije nyingi, uzalishaji uongezeke, tafiti zifanyike, mbegu zipatikane ili tujenge viwanda ndani ya nchi yetu, tuprocess korosho yetu wenyewe. Badala yake serikali inaiba hela wananchi. This is theft, huu ni wizi. Hakuna lugha nyingine, kwa sababu tumetunga sheria iko hapa na sheria imepitishwa kwenye bunge hili. Tumesema wenyewe 65% ya pesa hii ya export levy inarudi kwa wananchi, inarudi kwa wakulima, inakwenda kwenye tafiti, inakwenda kuongeza hadhi ya zao la korosho kwenye nchi. Sasa leo hii hela mmepeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali, mnasema ikishaingia kule ndani haina identity. Nani kakudanganya? Kuna hela inaingia benki kwenye akaunti yako ambayo haina identity? Wizi, hakuna lugha nyingine.
Mheshimiwa Nassari, Mheshimiwa Nassari, Mheshimiwa Nassari, futa neno mwizi.
Hakuna lugha nyingine. Huo ni wizi wa hela za watu.
Futa neno mwizi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna neno mwizi nimelitamka nalifuta kabisa, liondoa kwenye answer.
Lifute.
Lakini nilichosema ni kwamba, nilichosema Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali naomba nisikilize vizuri na kuheshimu sana mzee wangu.
Endelea na mchango wako. Na mimi nakuheshimu hivi hivi. Heshimu kanuni, sio mimi. Mimi wala usiniheshimu, kanuni tu hapa. Endelea na mchango wako, umebakisha dakika moja tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Sitakuwa tayari kufuta kauli ambayo sijaisema. Nimesema kilichofanyika ni wizi na asante, sitaendelea kuchangia.